Sasa ni mazito na isikutua muzigo, pengine ningekuwa na uwezo ningeupata likizo, maana nilobeba sasa ni mazito na isikutua muzigo. Kuna muda najiuliza maswali lakini sipati majibu, na kila nikitafakari na waza nifanye siri ili nisije kuumiza moyo wangu, ili nisije kuumiza moyo wangu. E Yesu, hizi chuki aliyepanda kipi alivuna? Na vipi uchipua kama mmea na kuzalisha matunda? Kuna muda pia najiuliza kuhusu vifo vinavyotokea, ni mapenzi yako Mungu au binadamu wanachochea? Kwa waganga wanatuendea, wakitaka kuona tunapotea. Acha nifunge mudomo wangu nisije kukufuru, maana ulikuja kutufia, lengo kutuweka huru. Japo kuna mengi yanatusibu, ila kwa kila jambo tutakushukuru. Sema nami moyo, sema nami, mana wale tulambiwa ni wabaya ndiyo mema wanatutendea, wale tulambiwa ni wazuri mabaya watuombea. Wanadamu wamenipa sasa kizunguzungu, au tuseme wote sasa vidudu mtu. Wanadamu wamenipa sasa kizunguzungu, au tuseme wote sasa vidudu mtu.
Mimi hapa nasema na moyo wangu Baba, hivi wanadamu wanavyobadilika, shida nini Baba? Wapenda mabaya sasa zaidi ya mema, shida nini? Labda maisha yao ya nje ni watakatifu, ndani hamna kitu.
Ni sifuri zero zero, ni sifuri zero zero. Kuna muda moyo wangu nadhani nimeumbwa mimi niteseke, au tuseme riziki mafungu saba yangu bado haijafika. Hata niowaita marafiki leo wameniacha mpweke, kila nikitenda mema hakuna shukurani zaidi ya mateke. Wanadamu wamenipa sasa kizunguzungu, au tuseme wote sasa vidudu mtu. Wanadamu wamenipa sasa kizunguzungu, au tuseme wote sasa vidudu mtu.
Kweli nimeamini maisha yana siri kubwa sana. Awishi ningekuwa na uwezo wa kujua siri ya jua kuchomoza na kuzama, huenda ningerudisha siku nyuma kidogo. Maana kikulacho kweli kinguoni mwako, ajifanyaye mwema huyo kesho ndiye adui yako. Maana kikulacho kweli kinguoni mwako, ajifanyaye mwema huyo kesho ndiye adui yako. Moyo usitetereke moyo, wala usijiulize maswali